Hatimaye mwimbaji wa Afrika Kusini Sho Madjozi amefanikisha kile ambacho alikuwa anakitamani kwa muda mrefu sana. Wimbo wake John Cena umemfikia John Cena kitambo, kwa sababu alimpost katika akaunti yake mara mbili kuashiria kwamba anafahamu uwepo wa ngoma hiyo. Lakini sasa kubwa zaidi ni kwamba John Cena ameucheza wimbo huu, na ameucheza katika kipindi kitakachoruka nadhani kesho kupitia kipindi cha Ellen, ambapo kupitia peji yake ya The Ellen Show wameshare kipande kifupi kinachomuonesha DJ wa show hii akicheza na John Cena wimbo huu wa Sho Madjozi ambao unaitwa John Cena. Na katika The Ellen Show wameandika Sir Twitch a lot taught John Cena how to do the John Cena tomorrow. Kwa maana nadhani ni leo ama kesho hivi tunaweza tukaiona pia katika YouTube ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea mpaka John Cena akaanza kucheza wimbo huu. Bila shaka walimwambia bwana, kuna mwimbaji wa South Africa ambaye ametoa ngoma inayofanya vizuri sana iitwayo John Cena, umeshausikia mambo kama hayo na stories zikaendelea. Lakini cha msingi na kikubwa zaidi ni kwamba wimbo huu Sho Madjozi ameuimba kwa asilimia 75 Kiswahili. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Kiswahili kinasikika katika studio kubwa na maarufu za kipindi cha Ellen, ambacho wafahamu ambavyo kinapata views nyingi sana kwa kutazamwa si tu katika vituo mbalimbali vya runinga, lakini pia YouTube video zake hutazamwa sana. Sasa Sho Madjozi ameshare hiyo video vile vile na kuandika, guys, John Cena was on the Ellen Show dancing to John Cena. I hope I meet him one day. Love him. Hashtag John Cena Challenge. Anasema kwamba John Cena alikuwepo katika kipindi cha The Ellen Show na akicheza wimbo wake John Cena, na anatumai kwamba siku moja atakutana naye na kusema kwamba anampenda sana. Mastaa mbalimbali wa Afrika wakiwemo Tanzania vile vile wamempongeza, kina Jokate Mwegelo, Romy Jons na wengine wamempongeza hapa, Vanessa Mdee vile vile kwa hiki ambacho amekifikia, kwa sababu huu ni wimbo ambao kikweli umekuwa mkubwa zaidi kuliko nyimbo zake zote alizowahi kuzifanya, hata huku ambao vile vile aliimba kwa Kiswahili, na amekuwa akiwa mwakilishi mzuri sana wa lugha ya Kiswahili, na hii ni kwa sababu amesomea hapa Tanzania kwa kipindi kirefu, na akizungumza Kiswahili anazungumza vizuri kabisa kama amezaliwa hapa hapa, yani hawezi ona accent yoyote, anazungumza Kiswahili kama sisi tu, na amekuwa akikitumia katika muziki wake, na wa South Africa wanamuelewa kwa sababu anaendelea kumaintain ile ladha ya South Africa, lakini anachanganya pia Kiswahili na hivyo kuweza kupata mashabiki wengi sana katika nchi zetu hizi tunazozungumza Kiswahili, Kenya, Tanzania, Kongo huko na nchi zingine ambazo Kiswahili kinaeleweka vizuri kabisa. Kwa hiyo amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na sasa ambacho anakisubiri kwa hamu ni kuweza kukutana naye live John Cena, na pengine watu wanasema huenda labda katika ile official video sasa labda John Cena anaweza akaonekana na mambo kama hayo. Kila kitu kinawezekana panapo nia. Hongera sana kwa Sho Madjozi kwa kuwakilisha Kiswahili katika dunia, na hongera sana kwa mafanikio haya ambayo anaendelea kuyapata. Kama unataka kuiona hiyo clip, ipo katika page ya Instagram ya The Ellen Show na vile vile katika page yake mwenyewe Sho Madjozi. By the way, John Cena katika hii clip nafundishwa kucheza, lakini naona kama somo limekuwa gumu sana kwa sababu hawezi kabisa kucheza na watu wanacheka sana kwa vile ambavyo wanajitahidi kucheza wimbo huo. Nadhani hicho ni kitu ambacho kitawafurahisha sana watu wengi, vile ambavyo John Cena ana struggle kumfuata huyu jamaa anayemfundisha kucheza.